Yo, mambo vipi? Hizi styles ni zile ambazo zinafanya ama zinawacha nunuu kuwa zina, yani ule muda wote ambao mtakuwa mnachapana kuni, nunuu itakuwa inabaki iko too tight. Umeelewa? Hizi styles zinasababisha nunuu ya mwanamke kuwa tight all throughout the game. Na wewe mwanaume unajua kama nunuu iko tight, inahitaji pia wewe ukuwe ni ule mtu ambaye unaenda masafa. Huwezi kuwa unataka kitu ambaye iko tight na wewe mwenyewe ni sekunde 2 ama dakika 5 unaacha mtu amehang kule. So ni styles gani hizi ambazo ninazungumzia? Before tuende mbali, before niendelee, nitakusihi tafadhali subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, subscribe. Alafu finya hiyo notification bell. Finya hiyo like, share, alafu andika hapo comment mazee, kama uko na swali ama uko na jambo ambalo ungependa sana nilizungumzie, weka hapo kwa comment section. Hiyo comment yako nitaigeuza kukuwa content yangu, au sio? Yes, mazee, I really do appreciate kwa wale watazamaji ambao wanatazama video zangu kila uchao, kila wakati nina upload video, mazee, mnakuja mna watch. I really do appreciate. Style ya kwanza ambayo ukichapana kuni, doesn't matter how long, hiyo nunu itabaki kukuwa too tight, iko too tight. Na mwanaume ni kuguruma, kupiga nduru. Style ya kwanza ni having sex lying behind a woman. Sijui kama unaijua hiyo style, inaitwa kijiko style. Yes, ni ile ambayo mwanamke amelala kwa ubavu na mwanaume amelala nyuma yake kwa ubavu. So mnachota kikijiko, kikijiko, mnachota kikijiko. Hiyo ndio kijiko style. Kwa kizungu tunasema having sex lying behind the woman. Yeah. Position number 2 ni having sex with a woman lying upside down. Having sex with a woman lying upside down. Hii ni gani? Hii ni ile design yenye mwanamke analala kwa tumbo, alafu unamwekea pillow hapo kwa kiuno. Alafu sasa wewe mwanaume una spread miguu, unalala juu yake kama ameangalia chini. Hiyo position pia inabakisha nunu kukua tight, kwa sababu yale makalio na mapaja yamepress, na yakipress yanafinya ile nunu. So wakati unaingiza hivi, ukiingiza anaipull down, ukipull up anaipull down, ukipull up anaipull down, na inabaki iko imebana hivi. The same to ile kijiko style. Hiyo pia yale makalio yanakuwa yamefinyana hivi. So wewe wakati unaingia anafungua tu hivi kidogo, unaingiza alafu anawachilia, inafinyilia. So akifinyilia inabaki kukua imebana. Inabana all through the game. And position number 3 ni having sex while standing. Yes, hii ya kusimama pia kwa sababu ya ile pressure imeshuka chini, inashukisha ile pressure pale chini, inabana, unaelewa? Inabana because hakuna venye atakuwa ako flexible, yani atakuwa ako loose ama amejiachilia tu, sasa inakuwa ime open. Hiyo inasababisha pia inakuwa iko tight. Yes, alafu another position ni ile ambayo maybe umemweka pale kwa maybe ile inaitwa mtoto wa sofa. Mtoto wa sofa ni ile yenye akiwa amekaa pale kuna ile pressure ambayo ina apply, inarudi chini. So ikiwa imerudi chini inabaki iko na ile ubano.
Inabana. So wakati unaingia unasikia imekuwa iko tight. So those are the positions zenye nina feel zinaweza kuwa na mbano throughout the show ama throughout kuchapana kuni from A to Z. Na ukiweza kuapply hizi position in every, tuseme kuanzia mwanzo hadi mwisho, unacheza in all those positions ambazo nimekushow, game itakuwa poa na we mwenyewe utahisi kuwa hii nunu imekuwa iko tight from A to Z. Sawa. My brother, thank you for watching. My sister, thank you for watching. The video has been short, but the information was as short as the video. See you in my next video.